Wacho niya, yore yore te
Nasema hivi, njia ni njia tu, lakini njia zote si zote zinafika Nairobi.
to gite gidhi Nairobi. Mitokni te gik e town.
Nani, magari yote yanafika kwenye miji.
Kidonjo Migori, inyalo koni idhi Nairobi, to donjo mitoka donjo mitoka dhi Nairobi.
Ukiingia Migori unaweza ukafika ukasema eti nimefika Nairobi.
To nikete ng'ama ofuwo.
Sasa si watakufanya mtu mjinga.
Ni adhi Nairobi, adonjo mitoka, do mitokni dhi Nairobi.
Eti mimi naenda Nairobi naingia tu kwenye gari lolote kwa kuwa magari.
Ng'ama onyisi ni dhi Nairobi?
Sasa nani amekwambia inaenda Nairobi?
Okwongo penji niya, mitoka miidho ni dhi kanye?
Anakuuliza kwanza hivi, hii gari uliopanda inaenda wapi?
Mano ka dang' penji niya,
Hapo ndio unaweza ukauliza hivi, hicho kikundi unachoabudu nacho walikwambiaje?
group milemeno nokoni nang'o? To be ne ginyisi wach moa kuom Yesu?
Je, walikwambia neno lilotoka kwa Yesu?
Be ne gisomo ni Muma?
Walikusomea Biblia
Koso niromo aroma kodgi?
au ulikutana nao tu?
Anyisi niya,
Nakwambia hivi,
nitie yore adek ma ji romo godo e hera kod lemo.
kuna njia tatu ambayo hukutanisha watu katika upendo na ibada.
Mokwongo, hera mar osiepna mane kindu nikech iheru, ihere to heri.
Njia ya kwanza, upendo ulioko baina ya marafiki kwa sababu wanapendana.
Mar ariyo,
Upendo
obiro molemo ni michango.
amekuja akakuombea ukapona,
Obiro mokonyi gi kony moro.
amekuja akakusaidia msaada fulani,
Obiro motimo tim moro ma koro ing'iye ni koso.
amekuja akakufanyia kitu fulani kwamba sasa kutokana
Koro ikoni niya, nyieni ahero anyalo lemo kode.
sasa unasema hivi, unajua huyu mtu nampenda, naweza nikaabudu naye, alafu unataka kusali, alafu anapoabudu unataka kuingilia.
Kaka idwa lemo to ok idonjie. Osekonyi.
Ameshakusaidia, ameshakuombea.
Oselemoni. In kod ikoni niya, walemo alema kodi.
Sasa unasema hivi, acha tu tusali naye.
Tadwa nyisi, go mago te X.
Nataka nikwambie, hebu piga zote X.
Iheri ahera.
Unampenda tu, amekuombea tu, amekusaidia tu, piga X.
Ok olemo ni alema. Okonyi akonya. Go X. Koro wadhi winjo ni gima igo X dong' achiel.
Sasa tunaenda kuchunguza kwamba kwa nini unapiga X
Midong' godo, Yesu wacho niya, aorou dhiuru uland wachna e piny duto.
hiyo uliobaki nayo. Yesu anasema nimewatuma kwenda kuhubiri neno langu ulimwenguni kote.
Jomoyie
Watu walio watakaoamini wakabatizwa watapona,
kendo batisi nokwo. To puonjuru rito wechena.
lakini wafundisheni kushika maneno yangu, wafundisheni kushika mafundisho yangu.
Puonjuru rito wechena. Koro puonjo rito weche Yesu,
Kufundisha kutunza maagizo ya Yesu, kufundisha kutunza maagizo ya Yesu inahitaji hekima, kwa sababu si jina lake pekee, lakini mafundisho yake.
puonjo rito weche Yesu dwaro rieko. Nikech ok nyinge kende, to puonjni Ok nyinge kende, ok nyinge kende emilame ne ng'ato mochang.
Si jina lake pekee, si jina lake pekee ndio ukamwombea mtu akapona, si jina pekee ndio ukapona au umemsaidia nayo.
Ok nyinge kende emichange kata emikonye. Ah, ah.
Hapana, anataka mafundisho yake.
Odwaro puonjne. Ipuonje nang'o?
Umfundishaje?
Mano e kama nitie wach.
Hapo ndipo kuna neno.
Koro kapok wadhi opuonje nang'o?
Sasa kabla tujafika huko kwenye mafundishaje,
To dhi soma ne wach e Dholuo.
hebu nenda kasome ile neno katika Kijaluo.
Mano e kama thor wach nitie.
Hapo ndipo kulipo na msingi wa neno.
Gimomiyo ji oselok lemo to ok ging'eyo ni nitie yo monego lokie ng'ato.
Kwa sababu gani? Watu wamekwisha kubadilishwa katika ibada, lakini hawajui kwa sababu kwamba kuna njia ambao watu walipaswa kubadilishiwa.
Awacho niya, Kiingereza luongo niya, formula.
Nasema hivi, Kiingereza wanasema hivi kwamba formula, kanuni.
Formula. Iwinjo?
Unasikia?
Iwinjo?
Unasikia?
Kikia formula mar gimoro,
Ikiwa hujui kanuni ya kitu, huwezi ukajua kama ni nini, wala huwezi ukajua majibu yake.
ok inyal ng'eyo ni en ang'o. Be ok inyal ng'eyo dwokone. Be ing'e formula mar koke Nyasaye?
Unajua kanuni ya kumtafuta Mungu?
Som Dholuo kwanza kanyo winj.
Hebu soma Kijaluo kwanza hapo, asikie.
Eh.
Owacho niya, owetena, alamo Nyasaye matek mondo jo-Israel okwo, nikech mano ema chunya dwaro ahinya.
Som. Eh? Yes.
Ayie ni giketo chunygi kuom tiyo ni Nyasaye, to gikia yo ma onego gitinego.
Eh? Gikia yo monego tinego.
Hawajui njia ya kumtumikia.
Eh. Donge biro chuni mondo ipenj yo.
Sasa sitakulazimu ili utafute njia, ili utafute njia.
Mondo ipenj yo. Ka ok ipenjo, ka ok ipenjo, lembi odhi nono.
Usipouliza, usipouliza ibada yako imeenda bure.
Wan gi jolemo mang'eny.
Tuna watu wa makundi mbalimbali ya madhehebu, tuna makundi mbalimbali ya madhehebu, makundi yaliyokwisha kuamini ambayo kwamba anasema kwamba yanaabudu.
Wan gi kundi mang'eny. Kundi moseyie ni lemo. Kendo kama olemeno, owacho niya, an achung' kar tienda.
Tena hapa anapoabudia anasema hivi, si mimi nimesimama mahali pa miguu yangu, nimesimama mahali pa miguu yangu, siwezi kutikisika kwa sababu nimekwisha.
Tienda. Ok ayiengni. Nikech osenwang'o.
Niya, we ng'injni to non.
Sasa nakwambia hivi, acha kutikisika, lakini chunguza.
Akoni niya, we tiyo gi wach niya, achung' ka tienda.
Nakwambia hivi, acha kutumia maneno haya eti nimesimama mahali pa miguu.
Non.
Chunguza.
Kaka wan ka, wan dinde mopogore opogore.
Tulivyo hapa tuko madhehebu tofauti tofauti.
An machung' kani, an ja SDA.
Mimi niliyesimama hapa, mimi nilikuwa MSDA, mimi nilikuwa Mkatoliki.
Jadin ma we ma Katoliki. In jadin ma
Wewe gani?
Jalejo.
Huyu alikuwa Mlejo.
Koro apenji niya, ka koro an ja SDA, ma ja Katoliki, eto jalejo.
Sasa nakuuliza hivi, mimi nilikuwa MSDA, huyu alikuwa Mkatoliki, yule Mlejo.
Iyie ni kundigo, jogo te kaka grubno, lemo gi achiel.
Unakubali hayo makundi? Hayo makundi yote ibada yao ni moja.
To ka giyud kisomo Muma to Muma dhi weyi oko,
Sasa utakapokuta Biblia inasoma na ikakuacha nje, utafanyaje?
idhi timo nang'o? Ka Yesu emoduogo, to koro dwa duogo gi jogene.
Ikiwa Yesu amerudi alafu anataka kurudi na watu wake, jinsi atakavyorudi nao, alafu ukakuta hawafanyi unavyofanya, utafanyaje?
Kaka odhi duogo godo no. Tiyudo ka joge ok tim kaka itimo. Idhi timori nade? Omiyo chuna an kaka Oloo, ochuna ni nyaka non.
Ndio inalazimu mimi kama mzee inalazimu kwamba lazima nichunguze.
Alem kodi, kalem gi ng'ato, kalamo Nyasaye, ni kane ber, to wabed gi yie achiel, geno achiel, hera achiel.
Mimi sisali na wewe, sisali na mtu, lakini namwabudu Mungu kwamba ikiwezekana tuwe katika imani moja, inani matumaini moja, upendo moja ambao Roho imefundisha.
Mano opuonjo. Somna somna Jorumi ariyo tie wach kapok isome.
Soma katika Warumi, naenda kwenye jambo lingine.
Owacho niya, owetena, alamo Nyasaye matek mondo jo-Israel okwo, nikech mano ema chunya dwaro ahinya.
Som.
Ayie ni giketo chunygi kuom tiyo ni Nyasaye, to gikia yo ma onego gitinego, nikech pok ging'eyo yo ma Nyasaye miyogo ji bet e winjruok kode, to gisemana temo loso yoregi giwegi.
Lit ndi.
Inauma sana.
Iloso yori iwuon.
Unatengeneza njia yako ambayo Biblia imekataa, alafu ukakaza meno kwamba nimesimama mahali pa miguu, siwezi kutikisika.
Ma Muma odagi. Tikad laki. Nachung' tienda, achung' kar tienda. Ok awinjni. Ne.
Angalia, naenda kuchunguza.
Wadhi nono. Mana nonena.
Hebu nisaidie kuchunguza
Mondo to koro kidhi yie kuom Yesu.
ili tusikie unapomwamini Yesu, ili unapoamini kwa Yesu, ambapo wanaenda kumwamini, kuna uhitaji gani?
Magi yie kuom Yesu. Magi yie kuome. Dwaro mane mantie? Jo-Hibrania 3 wa.
Katika Waebrania 3 kamili.
Som.
Nasema Ibrania 3 kamili, ndugu zangu, watu wa Mungu ambao mmeitwa na Mungu, fikirini juu ya Yesu mtumwa wa kuhani mkuu wa imani tunayoungama. Yeye alikuwa mwaminifu kwa Mungu aliyemteua kufanya kazi yake, kama vile Mose alivyokuwa mwaminifu katika nyumba yote ya Mungu. Lakini Yesu anastahili heshima kubwa kuliko Mose, maana mjenzi wa nyumba hupata heshima zaidi kuliko hiyo nyumba yenyewe.
Iwinjo?
Unasikia?
Yesu duong' moloyo Musa.
Yesu ni mkuu kuliko Musa.
Koro koduong' moloyo Musa, to gin ji ariyogi gin e joote Nyasaye.
Sasa akiwa ni mkuu kuliko Musa, alafu hao watu wawili hao ndio mitume wa Mungu.
To kaka joote Nyasaye, sama Yesu nigi lokruok mar kite cha,
Na walipo mitume wa Mungu, ikiwa Yesu alipobadilika uso usoni, alipoenda kusali pale, kuna jambo likatokea.
ma Yesu odhi lemo cha, wach moro otimore. Wach motimore ni, otimore Luka 9:34.
Jambo hilo lililotokea ikafanyika katika Luka 9:34.
Jasomo som piyo piyo.
Msomaji soma kwa haraka
Dholuo be somna ka jok mani
na
Owacho niya,
owacho.
Kijaluo soma hapo.
Yesu duong' moloyo Musa, emomiyo owetena ma Nyasaye osemiyo obedo joge owuon, kendo ma bende oseluongo mondo odhi ire e polo, paruru Yesu mane ooro mondo obed jadolo maduong' mar yie ma wahulo.
Som. Hey. Som.
Ne obedo ja-adiera ni Nyasaye mane okete e tich, mana kaka Musa bende nobedo ja-adiera e od Nyasaye.
Mana. Som.
To jo dhoot moro nigi duong' moloyo jodhoode, mano emomiyo Yesu bende duong' moloyo Musa.
Mano. Koro wadhi winjo ane wach ma Yesu wuon koro dhi wacho.
Sasa naenda kusikia ujumbe ule ambao Yesu atatoa.
Yesu be duong' moloyo Musa.
Yesu ili awe mkuu kuliko Musa.
Wadhi winjo ane wach e Luka 9 wes 34.
Tuenda kusikiliza neno hilo katika Luka 9 fungu la 34.
Joherana, alamonu Nyasaye ni kaber,
Wapenzi wangu, na kwamba ikiwa ni vizuri, ikiwa ni vizuri usikoswe na mbingu.
kaber, kik polo bayi. We kwano niya, ni kibiro ka, tikoni, oba ji walemo gi ji.
Acha kuhesabu hivi kwamba ulipokuja hapa kwamba eti aisee tunasali na watu wengi, nataka nikutoe eneo hilo.
Adwa goli kanyo oko. Bi chik iti, iwinj Muma, mondo idhi go odi, kiting'o hera.
Njoo utege sikio usikie Biblia ili uendelee nyumbani kwako ukiwa umebeba upendo.
To kiting'o ji, tidhi pogi.
Lakini ukibeba watu Utaenda kugawanywa.
Hera mibiro go ni.
Upendo ule uliokuja nao hutokaa nao, unaenda kuumia, kwa sababu mtu angalia watu, anaangalia anaona pesa, mwingine anaangalia watu anaona ukuu.
Ok ibi bedo kode. Idhi hinyori. Kare ng'ato ng'iyo ji to neno sende. Ng'ato to ng'iyo ji to neno duong'. Koyudi to odhi kodi.
Akikupata ameenda na wewe, ameenda na wewe.
Odhi kodi. Omera som som som.
Hebu nisomee.
Petro alipokuwa akisema hayo, mara wingu likatokea na kuwafunika na kuwa sorry. Petro alipokuwa akisema hayo, mara wingu likatokea na kuwafunika. Na wingu hilo lilipowajia, wale wanafunzi waliogopa sana. Sauti ikasikika kutoka katikati hilo wingu, "Huyu ndiye mwanangu niliyemchagua, msikilizeni. Msikilizeni." Baada ya hayo sauti ikasikika. Yesu alionekana akiwa pekee yake.
Peke yake.
Wanafunzi walikaa kimya juu ya tokeo hilo, na wakati ule hawakumwambia mtu yeyote mambo hayo walioyaona.
Iwinjo.
Unasikia?
Som dholuo.
Soma Kijaluo.
Owacho niya, kane pod owuoyo, bor polo nobiro moumogi, kendo jopuonjrego nodoko maluor kane bor polo oumogi kamano. Eka ne giwinjo dwol moro kawacho gi e bor polono niya, "Mae wuoda ma aseyiero, winjeuru."
Ne, e kind ng'a gi ng'a?
Kati ya nani na nani?
34, we chake gi 34.
34, anzia mstari wa 34.
Chake 34 kae.
Anzia 34 hapo.
Owacho niya, achako 33. To kane jogo dhi weyo Yesu, Petro nowacho niya, "Japuonj, bedowa kaeri en gima ber, omiyo wager kiche adek, ma achiel mari, to machielo mar Musa, kendo moro mar Elija." To chutho ne ok ong'eyo gima owacho.
Yeah.
Kane pod owuoyo, bor polo nobiro moumogi, kendo jopuonjrego nodoko maluor kane bor polo oumogi kamano.
Achiel mar Musa to achiel mar ng'awa? Elija.
Moja ya Musa, moja ya Elija.
To ka bor polo oimogi to duol wuok aa.
Lakini wingu lilipofunika sauti ikatokea akasema, hapana, kwamba huyu ndiye mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, msikilizeni yeye.
Ma Mae wuoda mahero, chunya mor kode, winje uru. To ka joko olal, to Yesu emodong'.
Walipopotea wale, Yesu ndiye akabakia.
Mana ka ne wacho Jo-Hibrania cha.
Jinsi ambavyo ilisema katika Waebrania kwamba Yesu ndiye mwana wa Mungu ambaye anahesabiwa kwamba anastahili kuwa na ukuu kuliko Musa.
Ni Yesu en e wuod Nyasaye ma koro ikwano ni duong' moloyo moloyo Musa. Wawinj ane wach dier e Timotheo.
Tusikilize hili jambo katika Timotheo, Timotheo wa kwanza 2 fungu la 5.
Timotheo mokwongo 2 wes 5. Kaeto wadhi winjo niya, ka en emoduong' kamano moloyo Musa, to Musa ne lemo
Alafu tunaenda kusikiliza kwamba ikiwa Yesu anastahili ukuu kuliko Musa, na Musa alikuwa ana ibada yake jinsi alivyokuwa anaenenda, na Yesu anapokuja naye ana ibada yake na wanafunzi wake.
gi kaka nolemo. To Yesu kabiro bende lemo gi jopuonjrene. E kind jopuonjre Yesu gi jopuonjre Musa, wuodhgi ochalo nade?
Kati ya wanafunzi wa Yesu na wanafunzi wa Musa, mienendo yao imekuwaje?
Mondo wawinj kanyo.
Ili tusikie hapo.
Omera som.
Hebu soma hapo
Timotheo wa kwanza 2:15.
2:5.
Tano tano tano.
2:5.
Ndio.
Mbili tano.
Saa 2:5 inasema, maana yuko Mungu mmoja na pia yuko mmoja anayewapatanisha watu na Mungu, binadamu Kristo Yesu.
Owacho niya,
Rudia, rudia.
Inasema maana yuko Mungu mmoja na pia yuko mmoja anayewapatanisha watu na Mungu, binadamu Kristo Yesu.
Haya, som dholuo.
Soma Kijaluo.
Owacho niya, Nyasaye en achiel, to e kindego ji bende nitie Nyakach achiel, man Yesu Kristo, ma bende en dhano kaka ji.
Awacho niya, kiyie chuth
Nasema hivi, ukiamini kabisa kwamba utakuwa hai baada ya kufa, jinsi nilivyo hai ninavyotembea hivi, wewe naye angalia kwako, chunguza kwako, ikiwa una uhakika kwamba unao uzima, Mungu amekuahidia uzima mwingine, acha kuchezea, acha kuchezea.
ni ibiro bedo mangima tok tho kaka ngimani kaka wuothoni in be ng'i mari ng'i ane mari ka in gadier ni ngima to Nyasaye osingoni ngima machielo we tugogo, we tugogo. Ato be ata winjo ka ok adhi tugo.
Mimi nasikia sitoweza kuichezea, sitoletea mchezo.
Ata winjo ka ok anyal tugogo. Haya, Yesu jagach gi Nyasaye
Yes, eh? Yesu ni mpatanishi baina ya wanadamu na Mungu.
owacho nang'o kaka jagach?
Anasemaje kama mpatanishi?
Adhi katieko to winjra kama chomono.
Naelekea kumaliza, lakini sikiliza pale tunapoelekea.
Jotich Nyasaye ni ka biro pidhowa.
Watumishi wa Mungu wako hapa, watatulisha na kwambia tunakoelekea, ili ujue tunakoelekea.
Anyisi kama wachomo mondo ing'e kama wachimo. Luka 16 apar 6.
Luka 16:16.
Luka 16:16 inasema, 16:16 inasema, sheria na maandishi ya manabii vilikuwepo mpaka wakati wa Yohana Mbatizaji.
Som.
Tangu hapo ufalme wa Mungu unahubiriwa na kila mmoja anaingia kwa nguvu.
Som dholuo.
Owacho niya, chik Musa kod weche jonabi ne nigi teko nyaka chop ndalo Johana, kendo chakre kanyo wach maber mar loch Nyasaye osebedo kilando, kendo ng'ato ka ng'ato riwore mondo odonjie.
Kendo? Piny ipuonji weche mag loch dolo mar Musa.
Je, unaweza ukawa unafundishwa ibada ya ukuhani wa Musa
Apenji, ipuonji weche koso?
na kuuliza unafundishwa hayo au?
Ere kama oting'o thum.
Hapo ndipo walipobeba miziki.
Yawuoyi miele.
Wanaume wanacheza, vijana wanacheza nani, jasho ndio linakuja.
Makuke machot. E kama oting'o rwako law lamo.
Hapo ndipo pana mavazi ya ibada.
Yawuoyi orwake.
Vijana wamevaa, mengine yamechorwa chorwa.
Moko goro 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 goro. E kama oting'o sewni mitimo.
Hapo ndipo palipobeba nani, sikukuu
Ting'o Pasaka. Oting'o kiche. Rwako law, oting'o sewni machalo kaka Pentekosti.
imebeba sikukuu za mavuno kama Pentekosti.
Koro apenji niya.
Sasa nakuuliza hivi, ikiwa haya bado kuna watu wanayafuata leo, utakuja kumsikia Yesu lini?
Kapo mana jomoko dhigo nyime. Ibiro winjo Yesu kinde mane? Oting'o od lamo migero.
Imebeba nyumba za ibada za kujenga na sabato za kutunza, imebeba nani, tohara.
Oting'o sabato mirito. Oting'o nyangu mitero. Jo-Hibrania 10.
Waibrania 10,
Hibrania 10 som asoma ng'wech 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 8.
Ibrania 10 fungu la 8, soma haraka haraka, soma mpaka 10, 8 mpaka 10 Waibrania.
Som nyaka 10. Som nyaka 10. Oh. Ya loch Nyasaye jo ya Yesu gi Nyasaye. Ya jo Yesu gi Nyasaye.
Yesu mwana wa Mungu.
Matthew.
Mzee Matthew,
Matthew. Kik itugi wa Nyasaye.
Matthew,
Mak mak.
shika, hebu soma.
Som.
Waebrania 10 kuanzia 8.
Som.
Ndio.
Kwanza alisema, hutaki wala hupendezwi na dhabihu, sadaka za kuteketezwa na za kuondoa dhambi. Alisema hivyo ingawa sadaka hizo zote hutolewa kufuatana na sheria.
Som.
Kisha akasema, niko hapa, ee Mungu, tayari kufanya matakwa yako. Hivyo Mungu alibadilisha dhabihu za
Alibadilisha dhabihu.
zamani na mahali pake akaweka dhabihu nyingine moja.
Ng'olo. Oloko. Oloko. Wano wach ni kapod idok e weche mag
Hiyo ni juu yako sasa. Wewe kama bado utarudi kwenye ukuhani uliopita, itakuwa ni shauri yako.
Sauri, sauri yako. Ne, akoni niya.
Na angalia, nakwambia hivi, neno hili
Wachni kapod idhi od lamo.
kama bado unarudi huko kwenye nyumba za ibada, bado unapiga muziki, bado unavaa nani mavazi ya ibada,
Pod igo thum. Pod irwako law lemo. Pod isego mar pesa sate sate od lemo.
bado unaenda na nani ule ukuhani wa dakika, hiyo ni shauri yako.
Mano wachni. Bora som dholuo.
Soma Kijaluo.
Waneno ni mokwongo Kristo nowacho niya, misengni gi chiwo kata misengni miwang'o pep gi misengni mag golo richo ne ok idwaro bende ne ok imorgo.
Som.
Kata obedo ni chik dwaro mondo otimgi kamano.
Som.
To eka nowacho niya, era ia Nyasaye, asebiro mondo atim dwaroni. Kamano Yesu Kristo ketho yo machon mar chiwo chiayo ka misango, to okelo yo manyien ma ng'ato chiwo e ngimane owuon.
Tokelo. Ng'iane kwa we lamo. Jo-Hibrania 9 wang'e.
Hebu angalia kama ameacha nyumba ya ibada wa Waebrania 9 kamili.
Kowe. Ya, ng'ama dhi od lamo ora, ya ng'ama dhi od lamo ni malit kama ya.
Yaani mtu anaenda kwenye nyumba ya ibada, anaenda kwenye sinagogi, ana maumivu makali.
Ya ja tapenji ne jaod lamo.
Sasa wewe ni mtu wa nyumba ya ibada, unaenda kwenye nyumba ipi ya ibada?
Idhi e od lamo mane? Idhi e mar SDA.
Unaenda katika ile ya nani wa Sabato wa SDA.
Ang'o mondo idhi e mar jo-Pentekosti?
Kilichokuzuia kwenda kwenye ya wa Pentecost ni nini?
Idhi e mar jo-Katolik?
Unaenda kwenye ya wakati,
Ang'o mondo idhi e mar Jolewi?
umeshindwa nini kuingia kushiriki na walevi?
Ayai.
Yaani
Polo polo ba.
mbingu imekuchenga.
Oh, som.
Soma.
Waebrania 9 kamili nasema, agano la kwanza lilikuwa na taratibu zake za ibada na maskani takatifu ya duniani.
Eh? Aga. Ayai.
Palitengenezwa hema ambayo sehemu yake ya nje iliitwa mahali patakatifu.
Ayai. Ah. Ah, we we.
Umemaliza?
Hey, dholuo.
Tich dolo mar Jo-Yahudi, singruok mokwongo ne nigi chike moko miluwo kilamo Nyasaye, to bende ne en kar lemo molosi e piny ka.
Som. To bende. Pod in kode.
Je, bado unayo?
Ran ma.
Una akili?
A Yesu biro 11 Swahili 11 11 Swahili.
Je, Yesu amekuja fungu la 11.
Hiyo kumi na hiyo 9 kumi na moja.
11 inasema, lakini Kristo Amekwisha fika.
Eh. Eh. Uchaya. Isom.
Lakini Kristo amekwisha fika akiwa kuhani mkuu wa mambo yaliyo mema ambayo sasa yamekwisha fika.
Yawa. Oh, Nyasaye wuora.
Owacho niya, to Kristo osebiro, en jadolo maduong' ma wuon gik mabeyo ma koro nitie ka.
Mungu wangu.
Hema ma otiyoe en hema man gi duong' moloyo kendo malong'o chuth.
En.
En hema ma ok olos gi lwedo, tiende ni ok en mar piny mochweni.
Tiende. Miya hema no.
Hebu nipe hiyo hema.
Efeso 3:16.
Katika Waefeso 3:16.
Miya hema no.
Hebu nipe hiyo hema.
Miya hema no.
Hebu nipe hiyo hema.
Kaka odole.
Jinsi ambavyo anafanya ukuhani wake.
Koni niya.
Alafu naenda kwa bibi, Unajitakasa mwenyewe.
Puodhori iwuon. Puodhori iwuon.
Unajitakasa mwenyewe.
Koro imany japuotho.
Sasa umtafute kuhani, kwa sababu kuhani hayupo mbali na wewe.
Nikech japuotho koro ok ni mabor kodi. Japuotho koro chiegni kodi.
Kuhani yuko karibu.
Japuotho kodonjo e pachi.
Kuhani anaingia katika fikra yako, anaingia katika nafsi yako.
Donjo e chunyi. Japuotho resi.
Kuhani anakukomboa.
Koro ok ipenj ng'ato niya.
Sasa umuulize mtu hivi, Nyinyi mnasali wapi?
Un ulemo kanye? Ulemo ka gini?
Nyinyi mnasali
Omera wan ing'e ni walemo gi jo.
Unajua sisi tunasali na wa alafu umeanza kuzungumza kama
Tipo owuoyo kara hura. An alemo gi jo Katholik.
Mimi nasali na Wakatoliki, mimi nasali na wa SDA.
Alemo gi jo SDA. Wan wa jo Pentecost.
Unajua sisi ni Wapentekosti.
Ng'wono na kaka chayo.
Hebu nisamee, mimi siiti kwa madharau, mimi nimechukua mfano, sijadharau mtu.
Ranyisi. Onge machayo. Adiera wadwaro wawachi.
Tunataka kuongea ukweli ili ukweli uonekane.
Adiera onen. Makata ka rachni.
Ikiwa hata itakuuma, unaweza kuzungumza hivi,
Inyalo wuoyo niya. Lema adwa alemo kata ng'ato wuoye.
sitaki ibada yangu izungumzwe.
Koro lemb Yesu ema ijaro ng'ato ma kikoto ok wuoye.
Ibada ya Yesu ndio unapuuzia, alafu hutaki ya kwako iguswe, alafu umekwisha kuidharau ile Yesu.
Isejaro mar Yesu. Ayaye, we wawachni.
Yaani acha tukwambie,
Ne kaka itimo, ne kaka Ruoth dole. Efeso 3:16 som.
Angalia Bwana anapofanyia ukuhani wake katika Waefeso 3 mstari wa 16.
Som, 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 som.
Soma.
3:16.
Ndio.
Waefeso 3:16 inasema, namuomba Mungu kadri ya utajiri wa utukufu wake awajalieni kwa uwezo wa Roho wake nguvu ya kuwa imara ndani yenu, naye Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani. Namuomba mupate kuwa na mzizi na msingi katika mapendo.
Omera som, som, som.
Hebu soma kidogo.
Akwayo Nyasaye kuom duong'ne mang'ongo mondo omiu teko e chunyu maiye kuom Roho mare, kendo mondo Kristo olos kar dakne e chunyu kuom yie.
Very good.
Vizuri.
Koro Kristo loso kar dakne e chunyi.
Kristo anatengeneza makao yake moyoni mwako.
E yo machal kama.
Katika njia hii, katika waraka wa Yohana 3 mstari wa 3.
Johana mar waraka 3:3. Gimomiyo awuoyo kalitna.
Kwa sababu gani naongea kwa uchungu?
Ji olal to gifuwe kendo gilal to gimorgo.
Watu wamepotea katika ujinga, tena wanafurahia upotevu wao, tena anafurahia upotevu wake.
Kendo mor kolal kamano. Weya dimna.
Niache katika dhehebu langu, mimi dhehebu langu hili nalilipia, wewe naye una ya kwako na yeye naye ana ya kwake, wale nao wana ya kwao.
Dimna ni mothoe. In be in mana gi mari. En be en mana gi mare. Gin be gin mana gi mekgi. Weuru ji olem.
Acheni watu waabudu na kuuliza sasa, si uchunguze kwanza njia ya ibada, si uchunguze kwanza jinsi ambavyo Mungu anataka, si uchunguze kwanza
Apenji. Ok ikwong inon yor lemo. Ok ikwong inon kaka Nyasaye dwaro. Ok ikwong inon jaote Nyasaye.
mitume wa Mungu.
Musa obedo jaote Nyasaye.
Musa alikuwa mtume wa Mungu, Yesu naye ni mtume wa Mungu.
Yesu be jaote Nyasaye. Koro apenji, joote ariyo donge dakika achiel dok chien to moro dhi mbele.
Sasa nakuuliza hivi, hawa mitume wawili sasa, si unaona mmoja anarudi chini, alafu mwingine anakuzwa.
Musa dok chien, Yesu dhi mbele.
Musa anarudi nyuma, Yesu anapita anasonga mbele.
Musa dolo e hekalu,
Musa anatoa ukuhani wake katika hekalu, Yesu anatoa ukuhani wake katika mioyo yetu.
to Yesu dolo e chunywa. E yo machal kama.
Katika njia hii, katika waraka wa Yohana 3 mstari wa 3.
Waraka Johana 3:3. Omera somna uru, amai som puonjwa uru. Omera puonjwa uru dai.
Nisomee, nisomee
Jo Nyasaye. Wachu, omera sabura do. Omera ji ochik itgi.
wazee wetu sami kwamba kwenda mbinguni ya kuhitaji michezo.
Dhi e polo ok dwar gi tugo. Dhi e polo chalo dhako manyuol.
Kwenda mbinguni kana ni kama mwanamke
Sama dhako nyuol ok dwa tugo.
ni sehemu ambapo hahitaji michezo, yaani hata nani, hata mkwe wake umzalisha.
Kata ore chole. Kata ore chole. Anyisi niya, wadhi uru e ngima.
Nataka nikwambie hivi, twendeni katika uzima.
Bende Kristo dipogre tienge tienge adiera, bende Kristo dipogre tienge tienge jolemo. To koso paro na sana notho e bao goyuma, land injili maleo
Som.
Waraka wa kwanza Yohana 3 kuanzia 3 inasema, basi kila mtu aliye na tumaini hili katika Kristo hujiweka safi kama vile Kristo alivyo safi kabisa.
Som. Haya. Ujiweke safi, ujiweke safi. Mana som na dek to dholuo.
Ng'ato ka ng'ato man gi geno ni kuom Kristo puodhore owuon mondo obed maler mana kaka Kristo bende ler.
Mit na manade ni.
Yaani ni tamu sana.
Akiona ni jachien.
Nikwambie, mtu wa shetani, mtu wa shetani anafanya hivi,
Jachien. Timo niya. En ok odwar gima otimo ni ng'ato konye.
yeye hataki kufanya jambo mpaka Mungu mtu amsaidie.
Kojakuo.
Yaani kama ni mwizi anaenda tu mwenyewe peke yake.
Odhi mana lochro ng'ato achiel. Kojachode.
Akiwa ni mzinzi anaenda mwenyewe.
Dhi mana lochro ng'ato achiel. Kojamriambo.
Kama ni mwongo anaenda.
Dhi mana lochro ng'ato achiel. Tadwa koni.
Nataka nikwambie, Biblia inatuambia hivi, Roho anatuambia hivi,
Roho be wacho niya. Roho be wacho niya. In mobiro mana iri in iwuon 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 iwuon.
yeye naye huja kwako
Ogore mana kodi e iyi kanyo kanyo.
anapambana na wewe
Kanyo kanyo.
umo umo.
Galatia 3.
Galatia 3,
Galatia 5.
Galatia 5 fungu la 16.
Verse 16. Kanyo kanyo kanyo.
Hapo hapo katika unani utaona Yesu mamlaka
E loch Yesu mit. En ok ochal mar Yahudi.
haifanani na Wayahudi.
En e gima Yahudi cha.
Ile Wayahudi yaani ujanja ujanja mwingi.
En okora ng'enyie. Ing'e gimomiyo?
Unajua kwa sababu gani?
Ot emogerni.
Nyumba ndio umejengewa.
Koseger ot kanyo, tipango ni kombe.
Wakishajenga nyumba unaanza kupangiwa viti.
Kod ichodo, kod iriambo, kod ikwalo, gima kombe osepangnu.
Sasa iwe unazini, iwe ni muongo, iwe ni mwizi, wao wameshakupangia viti.
Ka utieko, weche manono go, timiye sendi.
Mkishamaliza nani hiyo ibada ya bure unampa hela.
Ing'e weche manono giyalo?
Unajua mambo ya kipuuzi ndio wanahubiri.
Giyalo niya, haleluya, haleluya.
Wanasema hivi, oh, haleluya, haleluya.
Abiro wuoyo kuom Yesu.
Nataka nikuzungumzie juu ya Yesu.
Yesu mangima.
Yesu aliye hai ambaye
Tiere, ongima.
yuko ni mzima, atafunga na wewe hata kama ni mwanamke.
Obiro muomo kodi. In dhako. Wabiro lamo Nyasaye mondo omiwa gweth.
Tutaomba Mungu ili atubariki.
In ng'ama ochando gimoro, ibiro yudo e pawni.
Utapata katika uwanja huu.
Nyasaye hii.
Hapa.
Haleluya. Niya, ni gin giyalo gweth.
Eti wao wanahubiri baraka, wanahubiri eti uzae upate hela nyingi ulimwenguni hapa, lakini ili ufundishwe Injili, ili ufundishwe Injili ya Yesu
Giyalo ni mondo inyuol, giyalo ni mondo inyuol. Iyud pesa mang'eny e piny ka. To mondo puonji Injili. Mondo puonji Injili mar Yesu Kristo makelo puonj madieri madhi kodi gilem ing'e jamriambo ok opuonj mano.
ambayo inaleta ukweli, ambayo inakupa mwongozo wa kusali. Unamjua muongo, hakufundishi hilo.
Opuonj ne jamriambo.
Sasa atakufundishaje na yeye naye muongo?
Omany kama okalogo.
Ni yeye pa kupita, si anatafuta pa kupita.
Donge omanyo kama okalogo. Wan ok okal.
Sisi hatupiti,
Ma wadimbuna.
sisi tunakuambia ukweli, sisi tunaongea ukweli huo, yaani acha kabisa.
Wadimbe, wadimbe. Som.
Soma
Wagalatia
5 16.
16.
5:16 Wagalatia inasema, basi nasema hivi, mwenendo wenu na uongozwe na Roho, nanyi hamtafuata tena tamaa za kidunia. Maana tamaa za kidunia hupigana na matakwa ya Roho, na matakwa ya Roho hupigana na tamaa za dunia. Mambo hayo mawili hayaafikiani. Kwa sababu hiyo hamwezi kufanya yale mnayoyataka nyinyi wenyewe.
Rebecca. Ya joyalo kisom gi kuondego.
Yaani wahubiri, kwa nini wasisome?
Soma ne dholuo.
Hebu soma Kijaluo ili usikie vizuri.
Winje maler. Som.
Tich Roho e chuny dhano.
Ne tich roho e chuny dhano.
Kazi ya Roho katika
Ok tich law e dend dhano.
sio kazi ya nguo katika mwili wako, sio kazi ya rozari ulioning'iniza,
Ok tich gimochiel e ng'ut dhano. Ok tich gimoger ochung' e liare kanyo.
sio kazi ya kile ulichowekewa katika mji wako,
Ok tich gimoger ochung' ei ot.
sio kazi ya kile ulichowekewa katika nyumba.
Tich roho e chunyi.
Kazi ya Roho katika moyo wa mwanadamu,
Mana ka tich jachien e chunyi.
jinsi ilivyo kazi ya shetani katika roho yako.
Tich jachien e chunyi.
Kazi ya Roho, kazi ya shetani katika roho yako, kazi ya shetani katika roho yako inakuweka mzinzi.
Tich jachien e chunyi. Keti jachode. Kendo onge ng'ama neni.
Tena hakuna utaki mtu akuone, hata mmeo hajui, hata ndugu yako hajui.
Kata chuori kia. Kata mana wadu kia. Jachien koniya.
Shetani anasema hivi, usimwambie, twende kimya kimya.
Kik ikone. Wadhi ling' ling'. Roho be fuate.
Roho naye anamfuata Yesu, ndiye anamjua.
Osemong'eye. Yesu koniya.
Yesu anasema hivi, shetani anakufuata jinsi unavyofanya kimya kimya, na mimi nafanya kimya kimya.
Jachien afuati. Kaka itimo ling' ling' no. Adwa timo ling' ling' ane. Roho kucha.
Sasa acha mchezo, mkimbie shetani naye atakukimbia.
Ring Satan. To biro ringi. Galatia
Kimbia, uongo utaondoka.
Miriambo dhi. Kiringo.
Ukikimbia, shetani atakuacha, atasema
Jachien weyi. Okono ooyo. Oseringa.
amekwisha kunikimbia, nimemwacha.
Awene. Omera som, som, som.
Na Galatia
Galatia 4:10, Galatia 4:7.
Galatia 4:7.
Som. Jakobo. Yo, Jakobo. Eh, oh, sula.
Owacho niya, emomiyo winjuru Nyasaye.
Neno mane wacho. Oh, ye, iwinjo. Ya Nyasaye, ya Nyasaye wuora.
Sikia,
Ne, ne, ne kanyo.
Mungu wangu, hebu angalia hapo, ukicheka kidogo so
Ne, kiringo matin. Omera som Jakobo no. Akwada.
Basi jiwekeni chini ya Mungu, mupingeni Ibilisi, naye atawakimbieni.
Eh. Ay, ay, ay.
Mkaribisheni Mungu, naye atakuja karibu nanyi.
Eh. Eh. Ay, ay.
Osheni mikono yenu, enyi wakosefu, safisheni mioyo yenu, enyi wanafiki.
Eh. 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 Ay, ay, I wonder where omera mit nade biro miya cham muma.
Inanifurahisha kiasi kwamba natamani niwe Biblia kama Kijaluo.
Som dholuo. Oh, ya Nyasaye wuora.
Owacho niya,
Ya Yesu ni Nyasaye. Som.
Yesu
emomiyo winjuru Nyasaye.
Eh.
Tamuru Satan to noringu, Nyasaye to kusudo ire to nosud iru.
Eh.
safi sana.
Bado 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 bodla.
Sasa hapo unatafuta nyumba ya ibada.
Koro law moketi goki.
Ah, sasa hiyo ni nguo uliyovalishwa.
Iparo mano cheko mochekigo.
Unafikiri huo ni ukaguzi uliofanywa?
Iwacho ni e iti to dhi e chuny.
Hilo unaambiwa katika masikio yanaenda moyoni.
Kiwinjo to nyathi Nyasaye.
Ukisikia unafanyika mwana wa Mungu.
Sula mogik.
Fungu la mwisho,
Sula mogik. Efeso 4.
Waefeso 4 fungu la 3.
Wes 3. Sula mogik. Som mano.
Fungu la mwisho, fungu la
Waefeso 4,
4 wes 3. Efeso 4 wes 3. Som soma.
Waefeso 4:13 inasema,
Efeso 4:3.
Efeso 4 wes 3.
oh, sorry,
Efeso.
4.
4:3 inasema, fanyeni bidii ya kuhifadhi umoja uletwao na Roho kwa kuzingatia amani iliyo kati yenu.
Eh. Eh.
Kuna mwili mmoja na Roho mmoja, kama vile tumaini mliloitiwa na Mungu ni moja. Kuna Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja. Kuna Mungu mmoja na Baba wa wote, ambaye yuko juu ya wote, afanyaye kazi katika yote, yuko katika yote.
Som na dholuo. Som na dholuo mit nade
Temuru kaka unyalo mondo urit winjruok ma Roho osemiyou kuom kwengoreu kaachiel.
Eh.
Nitie ringruok achiel gi Roho achiel, mana kaka nitie geno achiel ma Nyasaye oseluongoue.
Ndio.
Nitie Ruoth achiel gi yie achiel kod batiso achiel.
Oh.
Nyasaye bende en achiel ma wuon ji duto.
Ay, Nyasaye wuora.
Mungu wangu.
Koro kwachalo kama.
Sasa tukiwa hivi katika muda wote, nani nchi nzima ya Kenya, hata Tanzania nzima,
E thuolo duto. Kenya mangima. Kata Tanzania mangima. Kata wan mangima.
hata dunia nzima,
Ere pogruok madibedie?
kuna utofauti gani unaweza ukawepo?
Ere pogruok madibedie?
Utofauti unaweza ukatokea wapi?
Jochiende oringo oae.
Mashetani yakimbia toke, ili twende mbinguni.
Wadhi uru e polo. Puonjwauru ka josika.
Tuende hapo kwa Josi, mtufundishe hapa.
Puonjwauru ka josika. Ya jo yalo kubiang'o. Jolemo, ya jolemo ma gweng'ni kubiang'o yawo.
Sasa wahubiri si mje, waabuduji wa huku si mje.
Bas, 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 onge wach.
Basi inatosha. Mungu anajua.